Sasa unfortunately napata messages bro, unaniambia Hakuenda Meru, si
So hakuenda Meru.
Nilienda Meru.
ndio amecommunicate na babangu mpaka amemwambia, umeambia babangu umeshaongea na mimi, umenidanganya, unaenda kuona mamako Meru,
Si Relax, babe, si nilikutumia
Bisa.
imeisha hivyo. Asiai kanyaka kwangu. Akifika hivi kwangu papo nenda jela. Aki tafadhali wazazi, tuachane na mabibi za watoto. Wazazi wa msichana penye mko, tafadhali, msichana yenu amenikosea, amenikosea vibaya sana, and there's no way naweza entertain such nonsense. Mimi na msichana wenu it's over.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kitosmart TV. We say thank you and we appreciate. Manze, before we continue watching, tuko hapa na mzee fulani. I think umewatch the previous video of this video. Tunauzanga dawa, dawa za kienyeji, dawa ambapo tunatibu magonjwa ya zinaa, UTI, STI. Kama mtu anakunywa pombe, tunampea anaacha kukunywa pombe immediately. As Kitosmart TV tunatibu watu. Tunatibu kama mtu hawezi pata mimba, tunakupea jamaa. Kama hauna nguvu za kiume zimepungua kidogo, bado tunakupea hiyo dawa, unafanya kazi vizuri venye inafaa ifanyike. And before wasting a lot of time before doing what, niko hapa na ndugu yangu. Ndugu, uko aje?
Niko poa, lakini si vile.
Si vile. Bro, tuanze tu from the scratch. Tukuite nani?
Naitwa Evans.
Evans.
Yeah.
Evans, umekaa huku muda upi?
Kwa sasa hivi nimekaa like miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Na mama mlipatana na yeye aje?
Saa huyu mamangu tulipatana na yeye, in fact nilikuwa Meru kwa kazi. So hiyo time nilikuwa job, nikapatana na mama, tukaongea moja mbili, tukaelewana nini nini hapo hivyo, tukaanza ku date for like one year. Then after that tukaamua acha tuingie kwa ndoa. Ikabidi nimuoe. Tukazaa naye mtoto mmoja. Yeah, so after there man, ikabidi nimuintroduce Kwa wazazi wangu.
Kwa wazazi.
Nikampeleka kwa wazazi wangu home, wakajuana. After there pia yeye akapanga siku, tukaenda kwao tukajuana na wazazi wake. But sasa bro, kuna some issues zenye zina raise which is not good. As in Mbambi. Huyu dem sasa siwezi muita mama. Namuita dem. Je, vitu zenye ananifanyia. So there's a time tukienda home, tukienda home kwetu. Tukienda home, tukifika home kwetu, anasema wewe enda rudi kwa nyumba, mimi nitakuja baadaye.
So utoke ushago.
Eh, mimi nitoke ushago, nitoke huko hivyo nikuje Nairobi, yeye amalize like 1 or 2 days huko nyumbani Ndio akuje.
urudi Nairobi. Eh, Ndakuja.
Sasa kufuatilia hii story ni nini kinafanya abaki huko hivyo? Ni kufuatilia tu mabeste tu kuniambia, hey, naona bibi yako nilimwona na babako kwa gari.
Uko hivyo.
Ulikuwa pia wewe? Hapana.
So kutaka kujua sana.
Eh, sasa si nikasema ai suru hiyo ni baba maybe walikuwa wanaenda mahali kumaanisha kitu ama nini nini moja mbili hivyo. But sasa vitu zimekuja zimeanza kuonekana wazi. Bibi yangu anadedi na babangu.
Wakati sasa tumepata hapa sasa.
Sasa venye tumepata hapa hii story kwa simu yake ndio sasa nimejua kumbe ni ukweli.
Bro, uko shuku wewe?
Mimi sikuwahi mshuku. Lakini sasa venye alianza hii story ya kuanza kubaki home huko ushago, akibaki huko hivyo, kumbe kuna vitu zenye alikuwa anapanga na mzee zenye mimi sijui. Alafu akitoka kwa hivyo akikuja kwa nyumba ni mzee mkuu anaongea na ati nilikuwa nakaa tu na mahadhi sijui kumsaidia shughuli moja mbili sijui nini nini, but back before wameniambia bibi yake alikuwa kwa gari na baba yako sijui alikuwa anaenda wapi sijui nini nini nini. So after sasa hiyo story imehappen yote hivyo ndo umekama hapa hivi ka realize hizo messages venye siko hivyo ndo nikajua kumbe kuna plan zenye wanafanya. Sasa juzi venye ametoka kwangu, akisema anaenda Meru, Anaenda Meru kwa ushago kuona mama yake.
Kwangu alienda alikwambia anaenda Meru eh. Bro, kulikuwa aje? Ndasema anaenda Meru.
No, ilikuja tu unfortunately tu. Ni kitu ilikuja tu abruptly tu, hakuna ati tulikuwa tumepanga ati siku moja utaenda sijui nini. Hakuna. Alikuja tu anasema kesho nataka sijui kwenda baby, sijui nataka kwenda kuona mom sijui nini nini nini. Kumbe kuna plan zake yeye mwenyewe. So after ameenda, Yeah, nika provide.
Uka provide.
Nikampatia 15K. Nikamwambia afanye shopping ingine ni fair. So after that ameenda, mimi kwa akili yangu nilikuwa nimejua ameenda Meru kwa mama yake.
Meru. Hukutaka confirm upige simu confirm.
Mimi hata siku confirm juu mimi namwamini. Namwamini. Sikutaka kuconfirm anything yenye inaendelea huko hivyo. But sasa saa hii nakuja naona messages zingine zenye hazileti.
Okay, na bro kuuliza tu. Nyumbani hakufika nyumbani ama hata mama hakukwambia labda amemuona?
Sasa saa hii ndo nataka na after this Na nauliza mamake alikuja, but hata no need ya kumuuliza juu already messages zishaonyesha alienda huko Na kufika kwetu, alikutana tu na mzee huko kwingine.
Ushaona message alienda kwenu na hakufika pia kwenu. Alifika huko kwa town kwa soko wakachukua nyumba.
Wakachukua nyumba 3 days.
Alikaa siku ngapi nje?
3 days. Alispend 3 days na mzee nyumbani. Mzee sasa pia kumaanisha hata hakukuwa analala home. Maybe pia alidanganya mamu nyumbani, niko naenda mahali fulani shughuli. Kumbe shughuli yenye anaenda ni kulala na bibi yangu. Sasa umeona ameanza kuleta, anataka kututenganisha mimi na babangu.
Na wewe na familia yenu.
Kabisa, tena ni mbaya. Like sasa sisi kwa nini tribe yetu, there's no way bibi ya mtoto anaweza lala na baba. Hakuna, haijaifanyika.
Haijaifanyika.
Haijawahi fanyika hata siku moja. So mimi maamuzi yangu mimi mwenyewe siwezi rudiana na huyo msichana. Siwezi.
Na bro, ningependa kuuliza tu before tulie kidogo nikuulize.
Siwezi.
Wewe wakati mnakaanga ama wakati mlioana ni watu waliprove hii marriage unasema ilikuwa tradition.
Yeah.
Oh, tradition si ya watu wengi. Ni watu tu some labda family. Watu walijua yeye ni bibi yako.
Wanajua. Kwao na kwetu.
Wanajua.
Wanajua. Both families. Tulikutana wote. Sasa familia yetu na yao sasa tuko one family. Sasa mimi nimeshangaa sana kukuja kujua ati yeye analala tena na babangu.
Na mtoto Na mtoto ako wapi?
Mtoto alibeba mtoto akapeleka ushago kwao.
Wow.
Kwao.
Anasomea huko ama
Mtoto anasoma ako shule na mimi ndo nalipa fees.
Anasomea kwao?
Eh, anasomea kwao na mimi ndo nalipa fee, mimi ndo namprovide kila kitu huko hivyo. Eh. Sasa sijui ni nini chenye mimi sifanyi ambacho chenye babangu anamfanyia huko. Mimi nimeshindwa kuelewa ni nini. Eh? Nimejaribu kujiuliza hiyo maswali sana lakini sipati.
Na bro, na venye ana complain we unamchunga umpei time.
Sasa venye nilikuja nikaanza kusikia hizo story ndo nikajua hapa kuna game.
Umekuwa ukimshukushuku.
Yeah, sasa hapo hivyo sasa ndo nikajua kuna game, lazima sasa nianze kufuatilia nijue ni kwa nini. In case of anything lazima nifuatilie ni nini, mbona imefanya hivi.
Hii ndio imefanya uanze kumchunga.
Eh, juu hii story zake sasa venye zilianza kujulikana. Sasa kama mpaka mabeshte wangu ananipigia simu anasema bibi yako amekuwa mahali fulani na baba yako. Ulikuwa si kukua. E, na walikuwa wanafanya nini? Sasa ikabidi hapana, acha nianze kufuatilia nione hii story inaendaje. Sasa ikabidi nianze every step yenye ana make, lazima pia mimi nikuwe nijue ni nini kinaendelea hapo hivyo.
But bro,
Eh?
But bro, nilikuuliza vizuri kama unashuku mke wako ama umewahi mshuku kwa kitu. Ukaniambia umshuku na hujai mshuku. Si ndio ulisema?
Sasa mimi ndio nilisema sikatai, lakini sasa before hiyo story ya kusema ati namshuku sijui nini nini itokee, ilikuwa venye nilianza kusikia rumor na rumor ichatokea mbali date 8 all these years, 3 years back, sijai mshuku hata siku moja.
Ah, lakini date 8 ndiye alienda mwezi wa nane.
Ndiye alienda huko hivyo.
Si ni huu mwezi tu Eh, ni kama wiki 3 zimepita.
Sin this month. Yeah, 2 weeks. 2 weeks.
Na masiku.
Yeah, only 2 weeks. Sasa hiyo 2 weeks there's no way naweza sema nilikuwa na mshuku.
Ametoka home juzi.
Yeah, juzi.
Kwenu.
Juzi ametoka home.
Na anakuambia ameenda Meru.
Na alikuwa amesema ameenda Meru. Sasa hadi pia ni wewe ndio umenisaidia ndo nikajua kumbe ni hivi. Juu mimi simu yake sishiki. Sishiki simu yake juu mimi namwamini. So venye ametoka huko hivyo, venye nilikuwa naambiwa kumekuwa hivi na hivi, ndo nikaanza ku make some steps kumfollow ndo nijue ni nini kinaendelea.
Lakini huku ati unashuku kitu ni ile tu yani ulikuwa tu unafizia fizia uone mambo yanaenda aje.
But mimi sikuwa namshuku anymore. Yeah,
Lakini si ati ulikuwa unamshuku ukajua anakatiana.
Hapana.
Okay, so bro, ime happen. What will you do?
Mimi dem kwangu hapana.
Hapana, sikanyage kwako.
Hiyo tumemaliza. Kwangu hapana, asikanyage huko.
Na sasa wewe utafanya je wewe na familia yako? Juu babaka ako mention na hii kitu labda ikienda nyumbani, labda utaleta ugomvi kati ya wewe, baba yako na mama yako.
Sasa the issue itakuwa hivi. Siwezi ambia mzee. Juu mzee atajua already nienda amesababisha. Unaona?
Wewe uambie mzee.
Na already dem baada atapigia mzee simu amwambie kimehappen hivi na hivi. Mimi ndaambia mam kuko hivi, mimi sitaki udem.
Yeah.
Sitamwambia anything yenye happen hata akiniuliza siwezi mwambia.
Utaambia tu mama umtaki.
Simtaki. Na ibaki tu hivyo.
Na yeye akiambia mama. Juu labda mama amupigia amwambie okay, nimesikia we na Evans mmekosana.
Sasa
Labda amwambie mama, Evans anishuku mimi nilikuwa na baba. Ama hawezi mwambia.
Akimwambia acha amwambie, alafu sasa waulize mzee.
Lakini najua hawezi mwambia sababu anajua amefanya makosa.
Juu pia yeye anaogopa already. Yeah.
Anajua hata sasa atakuwa anaitoa. Hata labda hata mwenyewe ako na uoga.
Already ashaogopa juu amejua vitu zenye zime happen ni real, zimeonekana. Yeye mwenyewe zimejireveal hapa hivi kila mtu ameona. Eh? So mimi huyo dem hapana, imeisha hivyo.
Umtaki kabisa.
Imeisha hivyo. Asiai kanyaka kwangu. Akifika hivi kwangu papo nenda jela.
So bro, before you continue, nitakupea dakika moja, dakika tu kuja usimama hapa. Simama hapa, nataka uface hivi. Face hivi. Nitakupea dakika moja uface hiyo kamera. Labda utume tu ujumbe kwa wazazi wa msichana, utume kwa wazazi wako, na pia labda utume kwa msichana mwenyewe. Hata kama amekaa pale, labda atakaa chini aochi video. Umenisikiza? After tumeiweka, labda saa hakusikii sababu ako mbali na sisi kidogo. Lakini utume tu ujumbe kwake, kwa mzazi, labda kwa mama, kwa baba na kwa wazazi wake. Wasikujaji vibaya. Ukimaliza uniambie, tumalizie maswali mbili tatu, mimi nikurelease uende ufanye uamuzi wako. Karibu, unaweza ongea.
Okay, so kwa wazazi wa msichana wenye mnanisikia na hata pia wale wengine wenye mna watch this video, imetokea hii kitu imetokea na huwa inatokea, but iko hainikuta mimi, but this time round imekujia kwangu. So baba hapo nyumbani penye uko, tafadhali just respect your daughter in law. Juu sasa there's no way unaweza katia msichana bibi ya kijana yako, that can't make sense, eh? So the best thing hapo hivyo, tafadhali, you have the mother, uko na mamangu huko nyumbani, wewe ni baba, just be satisfied with that mama. Aki tafadhali wazazi, tuachane na mabibi za watoto. Wazazi wa msichana penye mko, tafadhali, msichana yenu amenikosea, amenikosea vibaya sana, and there's no way naweza entertain such nonsense. Mimi na msichana wenu it's over, imeisha hivyo kabisa. Mabeshte wangu wenye mko wote, tafadhali be careful with your woman. Juu penye tumefika sasa ni tamaa itatuua. Ni hayo tu watu wangu.
Bro, swali tu. Umekosana na baba yako?
Mimi babangu hatujakosana naye.
Hamjaikosana.
Yeah.
Wewe kwenu wewe ni namba ngapi?
Mimi ni namba tatu.
Namba tatu.
Yeah.
Huyu mtoto mko naye ni msichana ama mvulana?
Ni msichana.
Oh, ni kasichana.
Eh.
We. Lakini na babako ameanza kuongea si kitambo sana. Wewe sema mtoto ni wake, ni kitu tu ameanza kuongea juzi. Kulingana na text ni za juzi juzi. Sio za kitambo. Na kulia bro, ama umpeangi pesa?
Acha nikwambie ndugu.
Njoo anasema yeye analala na babako kwa sababu ya pesa. Ama umpeangi pesa?
Mimi najua mimi nafanya kitu yenye amesema. Kama anataka excess na muona mzee ndiye anaweza mpatia excess, maybe that's the reason. Lakini mimi namfanyia kitu yenye amesema. Ama maybe huwa anakuwa na uoga ati akiniambia hivi nitakataa. Sasa ananiomba nusu, then anaomba mzae nusu. Ndio afikishe kiwango yenye anataka. But mimi kwangu mwenyewe niko sawa kumpatia kiwango yenye anataka.
Yenye.
Lakini yeye mimi nampatia kile kenye ameomba.
Ndio unampea.
Akiniomba nataka 10,000 nampatia 10,000.
Hiyo 10,000.
Yeah. So
Sawa bro. Sawa.
So this woman is like akuangi satisfied na pesa yenye nampea. Ama sijui hayuko satisfied na mimi mwenyewe. I don't understand. Sielewi sasa.
Lakini bro, according to you, venye tu umeona hii kitu ime happen, do you feel that this lady loves you?
No. There is no Hakuna.
Hata kulingana na matamshi amekuwa anaongea, wewe unaweza feel anakupenda?
Hakuna mapenzi kapo. Hakuna upendo kapo.
She can choose other man over you.
Kabisa.
Anaweza.
Ashaonyesha.
Na ashaonyesha hata sasa kukiwa hapo mwanaume mwingine akuje, anaweza sema mimi sikutaki, nataka huyu.
Yes, ashaonyesha mwenyewe.
That is how it is. Ashaonyesha. Kama anakuacha hapa anasema naenda kwa babake kumwelezea. What kind of hata angekuomba msamaha akwambie na mpaka mwenyewe anasema ati hawezi kuomba msamaha.
Just imagine. Hawezi apologize.
I can't apologize.
Surely. Mbele ya watu. Watu wanapita wanasikia tu.
Sasa wazazi wakikuuliza bro, wazazi wakikuuliza sababu ya wewe na yeye kuachana utasema aje bro?
Ananicheat.
Na nani?
Sasa hapo hivyo kucheat na tena na nani? Mimi mtu ataniuliza ati mbona ana cheat. Namuita muite kwa meza huko muulize. Reason yao kuachwa ilikuwa ni nini? Mimi siwezi explain. Juu obvious wakiniuliza mbona umemwacha, maybe atakuwa ni mamangu na wanaweza kuwa na babangu hapo. Siwezi ongea mbele ya mamangu nimwambie ananicheat na babangu hapa huyu.
So bro, nikuulize swali. Sasa hivi venye mambo iko, whom to blame between your wife and your father? Tuna blame nani? Tuna blame baba yako ama tuna blame bibi yako?
Tuna blame wote. Baba alijua huyu ni bibi yangu. Msichana alijua huyu ni babangu. Mbona baba alijua ni bibi yangu na aanze kwenda kumkatia? Na bibi alijua mimi ni bibi ya wenyewe, mbona aanze kukubali? Kwa nini?
So tuna blame wote.
Wote wote wako na makosa.
Hey bro. Ulikuwa umeoa tena ama huyu ndio wa kwanza?
Wa kwanza. Wa kwanza.
Hujaoa tena?
Na hiyo amefanya, siwezi amini ladies again.
Siwezi waamini. Juu before huko nyuma hakuwahi sema anything.
Hakuwahi sema.
Hajawahi sema chochote. Tunakuanga tu sawa.
So mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunaenda tao, but hiyo safari imekuwa cancelled.
Acha ikuwe cancel. So mtaki kwa nyumba yako tena?
Kwangu asikanyage. Hiyo story mimi na yeye imeisha. It's over.
Na bro, venye wewe ulisifu dem.
Mimi namwaminia. Mimi huwa namwaminia. Juu venye huwa tunakaa. But kumbe kuna kitu ndani yake yenye hasemi.
Bro, msichana atafanya vizuri.
Ai,
Atafanya vizuri, si ndio?
Ai, mimi ai.
Umeumwa, si ndio?
Na venye nimespend more. Udemu kitambo afika afanane hivyo. Ai. Bro.
Umespend bro. Bro, usijali. Hivyo ndio inakuanga, mimi nitakwambia take it easy. That's how it normally be. Mimi nitakwambia take it easy, but kama hutaki kuinvolve mama kwa hii mambo ama hutaki kuinvolve baba kwa hii mambo, acha yenyewe yatajitokeza, si ndio?
Mimi nakaa kimya. Siwezi ambia mtu, ni yeye amejua na mimi na wewe. Tumejua watu watatu. So from here mimi naenda Yeye akitaka aseme.
Akitaka yeye ayatoe.
But me no more stories na yeye.
Huwezi sema.
Imeisha. Acha nikae normal tu sasa venye nilikuwa huko nyuma. Before hiyo miaka 3 ianze, acha nikae sasa hiyo mwaka ingine. Hakuna kitu tunaongea na yeye tena. It's over. Hata akuja akitembelea magoti. No, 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 no. Hapana.
Hutaki tena.
Siwezi. Yeye already ni mamangu. Anybody mwenye analala na babako.
Kwa kwenu nini inaweza fanyika? Kulingana na mila.
Sisi kwetu mtu akilala na babako. Kwanza kitu ya kwanza, anybody mwenye analala na babako, huyo ni mamako.
Sasa hiyo ni ruswa.
Lazima, yeah, by the way tunacall it luswa. Yeah, luswa. Mbona yuko satisfied na mimi?
Sawa ndugu yangu, mimi sina lingine. Asante. Wewe kama utaenda uongee na yeye ni sawa. Kama utaenda, mimi siwezi kukataza urudiane na yeye ama usirudiane na yeye.
Ah, yeye penye imefika mimi hapana. Hata
Sasa unaenda hivi ama unaenda hivi?
Hata mimi I'm confused.
You are confused. Labda unaweza tu tulia, angalia mahali utulie before u decide uamuzi wako. Maybe mimi nimesema thank you whichever time been watching at Kito Smart KE TV. Sitaki tu tuingilie msee sana, yeye ameongea part yake na hivyo ndiye amesema. If you have something to comment, labda kumadvise ama kumcorrect, you can comment down there at Kito Smart KE TV, tuambie wewe mwenyewe umcorrect. Kama kuna mahali, kama uko na suggestion pia unaweza tuma hapo chini, jamaa afanye aje, aambie mama ama na baba ama asiwaambie, si ni kweli? Mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Hatuwezi lazimisha kupita pale. Wa jamaa mwenyewe kama kuna uamuzi wowote aamue, kwa sababu yeye ni yeye na hatuwezi lazimisha, ndio bro? Mimi nimesema asante.
Karibu.
Bro, Mungu akubariki.
Na pia.
Sawa, take it easy. Mzito, angalia mahali utulie, ama kama mahali utaenda ni sawa bro.
Okay.
Na mimi nimesema asante. Mungu awabariki na awabariki. Acha niongee na msichana naye nione naye mbona alifanya kitendo kama hicho, sababu yeye ndiye amefanya, si ndio? Sina lingine manze. Tupatane next time. Bye bye.